Na ni wewe kusema kama nani?
Tuachane masuala hayo ya UDA. Katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha wafanyakazi wa usalama wa binafsi nchini Dr. Isaac Andabwa amekanusha madai ya nia yake ya kuwania nafasi ya katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi COTU katika uchaguzi wa mwaka ujao. Andabwa amesema madai hayo ni ya kupotosha na yanalenga kuharibu uhusiano mzuri kati ya chama cha wafanyakazi wa ulinzi wa binafsi na COTU. Alisisitiza tena kwamba wafanyakazi wote wa usalama wa kibinafsi wanaunga mkono kuchaguliwa tena kwa katibu mkuu Francis Atwoli katika uchaguzi wa mwaka 2026.
Nitumie.
Ndio unaweza pata pia yeye anapima.
COTU has got a constitution, and if anybody want to contest against Dr. Atwoli, he must be endorsed by the executive board of COTU, and not from the streets of Nairobi. Therefore, I want to categorically deny any involvement, any ambition to, or actually to unseat my boss, who is also a senior brother from Western Province. I cannot, and nobody should imagine that I can do that. Those ones who are trying to portray me in that picture, I want to tell them they should keep off COTU affairs, because some of them are not even members of the COTU. Some of them have not even a single vote, even to participate in COTU elections. I'm on record as Andabwa that saying we as the Private Security Workers Union, already we have already discussed and made a resolve to support Dr. Atwoli come elections 2026.